Unasubiri nini? Anza na neno subscribe ili kila tunapotoa filamu yetu inakufikia mapema kabisa. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kupata filamu zetu. Nikuombe, angalia hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe. Nikuombe ndugu yangu unaitazama, subscribe. Ukihitaji kujiunga na grupu letu, comment kwenye hii video unayoiangalia, comment neno niunge, mimi nitaiona, kisha nitakuunganisha na hichi kikundi vizuri kabisa bila shaka ya aina yoyote. Naomba nipigie simu namba 0742 31 20 96. Anza na neno subscribe. Hilo ndo la msingi na ndo la kwanza. Ninachokijua dada anaweza kajiongea, ila ni bora tufanye mpango.
Ni wale wale hatuteteagi.
Sasa wewe mama akija huku kuangalia shambani hapo akuta tumelima tu hapa, na amesema hatutoki huku mpaka jioni.
Wewe tuishazoea bana viboko yake. Kwa hata kipindi wakuja kusema tuchapa. Shazoea bana, mimi shazoea, ataongea bana, shazoea maneno yake.
Mimi kwa kweli nimechoka. Tena tumwambie dada atuibie chakula, sawa? Akitutunzia chakula alafu sisi majembe tuyatunze huko hata nyuma ya nyumba, twende kwenye nani, twende kwenye maembe, sawa?
Ndio kaka.
Twende.
Tukapitia kwenye kale ambako ni nakuja. Ili mama asituone tukipitia huku nyuma ya nyumba anaweza katuona. Tupitie kwetu mwangu tumchungulie kwanza kama yupo.
Sawa
Tufiche majembe alafu tumuite dada.
basi, sawa, tuondoke. Chungulie kwanza kama yupo.
Karibu karibu kijana. Jini la uganga. Upande farasa, ekisema farasa, upande farasa. Karibu kijana, karibu karibu karibu. Hapa ndo umefika kwa mganga malaya. Mganga mganguzi. Zali kijana. Kijana, naona kabisa huko mambo yako vizuri kabisa, yani mafanikio naona yanaendelea. Nakosea?
Dada, dada
Be nyie mama kiwaona.
Yani kijana, maisha yako naona yako vizuri, jumba liko limekaa fresh kabisa. Pia una gari na lenyewe liko fresh kabisa, nadhani utatoboa sawa. Lakini kuwa makini tu kijana wangu, usije ukakosea masharti,
Sawa.
usije ukakosea masharti, utafilisika kijana.
Yupo.
Eh,
Sasa tulitaka tutunzie hapa chakula.
amekataa, amekataa kabisa.
Dada, usifanye hivyo na wewe.
Ututunzie kwa kutuibia. Jana tumeshinda shambani. Sijakaniona.
Nyuma ndani amelala.
Ameenda ndani.
Eh.
Umeshaivisha?
Tumeshamaliza kula.
Umetutunzia?
Ah, tumemaliza chote.
Dada. Basi fanya tunampikia mtoto basi hapa. Tuna njaa dada.
Jana amekataa kabisa, amekataa.
Dada.
Be.
Fanya kama vile angalia namna ya kuweza kutupikia chakula. Tuna njaa dada.
Haya.
Tuhurumie.
Haya sawa, nitajaribu kuwatunzia. Jaribu kama vile napikia mtoto.
Sawa.
Ninawatunzia. Eh.
Ndio maana dada tunakupenda. Yaani unajua hapa bila wewe tungekuwa sisi tumeshakimbia.
Haya kakaangu, siwe na shida.
Kweli.
Lakini mganga, nilikuwa na ombi. Mganga, nilikuwa na ombi moja tu, au siku moja tu niliweke kamba, siku moja tu.
Hapo mimi nitakuwa simo. Kitakacho kukuta. Mimi simo kabisa. Usipozingatia masharti yangu ninayokupa, mimi simo. Usije ukasubutu kijana. Utafilisika sana. Kumbuka hiyo pesa uliyoipata hiyo, hizo mali ulizozipata zile, ni za ndaku. Tumeelewana?
Yeah. Bye. Anasema atafanya kama vile anampikia mtoto, alafu atatukatia, atatutunzia.
Sasa tutakuta wapi? Na mama kituona tunakula.
Kwa hiyo cha kufanya sisi tufanye kama vile tupo tu shambani. Tuangalie tu sehemu tutulie, sawa, tusubiri jua lisogee sogee, sawa, baadaye turudi nyumbani. Tukirudi nyumbani tutajua dada anatupatiaje chakula.
Tuanzie sasa kwenye maembe, tukuta tunatafuna maembe.
Tatizo la miti mwanangu iko mbali mno.
Wewe naye kaka una huruma, mimi na njaa bana.
Kwa hiyo hapa twende tuangalie sasa sehemu tukae kwanza, tupumzike, hata kulala tulalepo mwanangu.
Wapi sasa?
Tuangalie hata sehemu nyingine, hata pale tukae tu.
Watu ni pale njiani.
Kajembe tuangalie pa kuificha. Jembe langu kwanza mimi.
Nakaweka wapi? Au twende naye bwana.
Na
Anaweza labda akatoka akatuona.
sawa.
Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine unaweza kunipatia maelekezo ili nikaweka siku moja tu kamba?
Hapana, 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 mizimu inanikatalia. Mizimu inanikatalia kijana. Kuwa makini kijana. Utashuka uwezo wako ukikeuka hayo masharti. Ae, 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 jini la uganga, chukua mikoba yako uanze uganga. Ae, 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 jini la uganga, chukua mikoba yako uanze uganga. Isimba farasa, upande farasa, e Maimuna farasa, upande farasa.
Ah, mambo. Poa vipi? Safi kwema. Ah, kwema za siku. Nzuri, umepotea. Bize tu za hapa na pale. Si unajua tena shoga yangu. Karibu basi ndani, siongee nje. Ah, karibu. Geto lenyewe la kishua, yaani na kitu kimoja tu pale kitandani.
Utakaa mpaka lini?
Wasimame tu. Hiyo bila hivyo. Hebu fikiria kakaangu. Umri wetu sasa hivi unaenda. Hamna kazi ambayo tunafanya tuingizia kipato. Hata nguo zenyewe tunavyoziona hatujawahi kubadilisha, tukibadilisha ni za hivi hivi. Unategemea tutatoka lini? Inabidi tutafute njia mbadala ya kutukwamua katika haya maisha.
Ni kweli mdogo wangu. Nakumbuka hata juzi shemeji yako naye kuambia kwamba natamani nioe. Yupo aliniambia, alikunisihi sana. Aliniambia cha kwanza nibadilike. Tena alinishauri sana nitoke hata pale nyumbani kama naona ninachokiamini. Hata leo nikimwambia kwamba nimuoe tukae pale nyumbani hawezi kukubali. Ila alichonishauri yeye, alinishauri kwamba tufanyeje? Tutafute chumba. Tupange mimi na yeye. Lakini naliona linawezekana, lakini kama vile haliwezekani kwa sababu labda nitafute chumba ambacho ni kina chumba na sebule. Kwa maana ya familia, manake mdogo wangu nawaza nitakuachaje katika mazingira haya.
Afu kaka, samahani. Unajua nimekaa nikawaza maisha pale nyumbani.
Ah, shoga yangu niambie shemu jambo.
Jambo.
Sasa siku sasa.
Nzuri, unajua tena.
Aisee nimekumisi sana shoga yangu.
Mimi nimekumisi mpaka leo nikasema ngoja nimfuate huyu.
Ah, aisee majukumu acha tu. Yaani hapa penyewe nimetoka kazini nimechoka kweli, nitamani tu kulala. Pole. Ndio hivyo. Niambie sasa shoga yangu.
Poa. Sasa rafiki yangu. Yaani mimi hapa kilichonileta. Unajua tena mpenzi wangu maisha anayoishi pale.
Kweli Dennis maisha anayoishi. Ni kweli anatia huruma sana. Alafu unampenda sana, kwa nini usimfanyie mazingira jamani?
Ndio hapa ndio kilichonileta sasa.
Ulikuwa wapi shoga yangu? Yaani hapo hapo.
Yaani nataka yaani nilikuwa naweza kupata chumba.
Shoga yangu, chumba kuhusu chumba kwa kweli sina. Yaani ngoja nitakutafutia. Unataka chumba cha kupanga?
Nataka mimi nitafute chumba. Nipange nikaishi na yule mkaka.
Aisee ni kweli, lakini kuhusu chumba ngoja nitakutafutia. Nikikipata tu nitakujulisha. Sina namba yangu.
Yaani ndugu yangu
Nitakucheki kwenye phone, unajua tena mambo ya mtandaoni yani. Kawaida. Yaani bana shoga yangu.
Umepotea.
Dennis anakupenda wewe.
Labda unaweza kunielezea ni chanzo ni kipi kinachokufanya wewe uteseke zaidi yangu pale nyumbani? Kwa sababu wewe ni mkubwa au kuna kitu ushaye kumfanyia mama?
Mdogo wangu.
Naam kaka.
Sasa hapo nimeanza kuona kweli umekuwa. Kwa maana kitu unachokiuliza ni cha msingi sana. Ni kweli sababu zipo. Unajua mimi ni mama mkubwa. Ndio, mamangu mzazi na babangu mzazi hawapo duniani. Walishafariki na walifariki mimi nikiwa mdogo sana. Unavyoniona hivi nimelala sana kwenye majalala. Manyumba kama unavyoiona hii, manyumba yaliyojengwa hivi yakaishia hivi. Sawa. Nimelala sana. Yaani unatafuta kazi na nini hivyo. Mpaka ikafika mahali ndo nikawaza niende kwa mama mkubwa. Ndo nikawa nimekuja huku.
Kisimba farasa, upande farasa, Maimuna farasa, upande farasa. Ae, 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 jini la uganga. Chukua mikoba yako uanze uganga. Kijana, nisikilize kijana. Hiyo pesa ulionayo, pesa ya ndagu kijana, yahitaji moyo. Yahitaji moyo kijana. Kumbuke kwamba pesa zako haitakiwi kumsaidia mgonjwa yoyote yule.
Sasa kijana, uzingatie. Ukimsaidia pesa zako, akifa pesa zako zitakuwa zimekufa kijana. Nadhani umenielewa. Fuata masharti hayo kijana, na hakika utatoboa ukifuata masharti. Mali zitaongezeka zaidi ya ulizo nazo, pesa zako zitakuwa nyingi.
Kwa kuna wakati nafikiria mengi, baba yangu angekuwepo hai, pengine haya yote nisingekuwa nayapitia.
Mganga, mtaani nadharaulika sana. Nilikuwa naomba hadi mpaka watoto wa kike wananidharau. Naenda nao mpaka ndani nashindwa kufanya tendo lolote. Nilikuwa naomba unisaidie.
Kuanza kuishi kwenye changamoto kama hizi. Umeona? Yaani ni historia ndefu, natamani kukusimulia vyote uvielewe. Lakini ndio hivyo, inahitaji muda sana. Kama tukipata muda mzuri tukakaa, nitakuelezea. Ila mdogo wangu, tambua, unaponiuliza maneno kama haya, kiukweli unanitia machungu makubwa mno. Na unanikumbusha mbali sana mtoto wangu. Unasubiri nini? Anza na neno subscribe ili kila tunapotoa filamu yetu inakufikia mapema kabisa. Unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, unakuwa wa kwanza kupata filamu zetu. Nikuombe, angalia hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe. Nikuombe ndugu yangu unaitazama, subscribe. Ukihitaji kujiunga na grupu letu, comment kwenye hii video unayoiangalia, comment neno niunge, mimi nitaiona, kisha nitakuunganisha na hichi kikundi vizuri kabisa bila shaka ya aina yoyote. Naomba nipigie simu namba 0742 31 20 96. Anza na neno subscribe. Hilo ndo la msingi na ndo la kwanza.